Naitwa Dr. Emmanuel Mniko, ni mganga mfawidhi kwenye kituo hiki cha Kibaha Specialized Polyclinic. Ni kituo ambacho kimeanzishwa mwishoni mwa mwaka jana na kusudi kubwa lilikuwa ni kushiriki juhudi za serikali katika kutoa huduma za afya kwa jamii, na kwa sehemu kubwa tumelenga kuhudumia eneo hili la Kibaha kwa Mfipa, lakini pia tunakaribisha watu wengine ambao wako mahali mbalimbali, kwa sababu hii ni specialized polyclinic, inakuwa na madaktari bingwa hapa. Kwa hiyo unaweza kukaribia hapa. Kwa sehemu kubwa tunapokea wagonjwa ambao wanakuja na matatizo ya ndani ya mwili kama kisukari, shinikizo la damu, malaria, magonjwa ya kuambukiza pia yapo, lakini pia magonjwa yasiyo kuambukiza kama hayo. Magonjwa ya kuambukiza kama vile na homa ya ini na mengine tunashughulika nayo hapa. Watu ambao wamepata pia ajali, watu ambao wamepata matatizo ya dharura, kina mama wajawazito pia wanafika hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote wanaokaa maeneo haya waweze kufika sehemu hii la Kibaha kwa Mfipa ambapo ndio kituo chetu kipo. Kwa sehemu kubwa tunaamini kwamba huduma inapokaribia kwa wananchi na wanapoipata pale wanapohitaji kwa bei wanayoweza kuiafford, inakuwa ni jambo zuri zaidi. Na katika kituo chetu hiki tunajitahidi kwa ajili ya hiyo, tuna vipimo vizuri kabisa ambavyo vinafaa kwa ajili ya matumizi yao, lakini pia tunaweka bei ambazo zinakwenda sambamba kabisa na serikali. Ukija kwenye kituo kama hiki, kituo chetu hiki, na ukienda kwenye kituo cha serikali somewhere, utakuta kwamba bei zake ni affordable kabisa na mwananchi yote ambaye anakaa maeneo haya anaweza kuafford. Tumehudumia wananchi wengi kwa muda, kwa siku tunaweza kuhudumia wananchi wengi, kwa mwezi tunaweza kupokea wagonjwa zaidi ya 2000 maeneo haya. Kwa hiyo kwa hali ambayo ni ya kawaida tunakaribisha watu wote ambao maeneo haya ili waweze kushiriki nasi kabisa. Tunapokea watoto, kwa sehemu kubwa watoto wanafika hapa na wazazi wao, lakini pia tunapokea kina mama wajawazito kwa ajili ya ushauri, lakini pia kuwapatia huduma wanayohitaji, lakini pia wagonjwa magonjwa ya ndani hasa haya ya kuambukiza, lakini pia ambayo sio ya kuambukiza, kwa sababu ili angalau kujaribu kuwasaidia kudhibiti hali zao. Ukiwa na ugonjwa kama wa kisukari utahitaji huduma ya mara kwa mara, na kama kituo kiko sehemu ya mbali inaweza ikaleta shida kwa sababu utahitaji kusafiri mara kwa mara. Lakini kituo kama hiki ambacho kiko maeneo haya karibu na ni affordable kinasaidia kupunguza hiyo movement, na kwa sababu hiyo unapata huduma sahihi kwa muda sahihi bila bughudha yoyote.
Naitwa Steven Steven, ni mfamasia lakini pia mkurugenzi wa Kibaha Specialized Polyclinic. Tumeanza ujenzi wa kituo chetu mwaka 2020 kwa muda wa mwaka mzima mpaka mwishoni mwa mwaka 2020 tulifanikiwa kufungua kituo chetu. Lengo kubwa ni kushirikiana na serikali ya awamu ya tano kuweza kusogeza huduma ya afya kwa wananchi, na kwa taaluma yangu mimi kama mfamasia niliona niweze kushirikiana na wenzangu ambao ni wanataaluma mbalimbali kwenye kituo kusogeza gurudumu la kujali na kuangalia afya za wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, specifically kwa hawa wa maeneo ya Kibaha na maeneo ya jirani. Lengo la tunachokifanya leo ni ufunguzi rasmi, maana tulikuwa tujafanya ufunguzi rasmi, na katika hii siku ya ufunguzi rasmi tumeamua kutoa huduma nyingi bure. Tunatoa huduma ya kupima uwiano wa uzito na urefu BMI. Tunaangalia, tunafanya screening ya kansa ya matiti kwa wanawake, tunaangalia, tunacheki tezi dume kwa kutumia ile reagent, sio kile kipimo ambacho wengi wanaogopa. Lakini pia tunaangalia maambukizi, tunacheki maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tunashirikiana na halmashauri ya manispaa ya mji wa Kibaha kwa kuwa tumepewa baadhi na wataalamu kwa ajili ya kushirikiana nao kuendesha zoezi hili. Kwa hiyo tunawakaribisha kwenye kituo chetu. Lengo kubwa ni kusaidiana na serikali kufikisha huduma ya afya kwa wananchi wengi kwa kadri tunavyoweza.
Jamani, karibuni katika uzinduzi wa kituo chetu cha afya kilichopo hapa kwenye mtaa wa Kitende, kata ya Kibaha. Mimi ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapa, naitwa Mchelo Mintanga Mchelo. Karibuni sana. Leo tuna huduma nyingi zinatolewa katika kituo hichi leo, lakini ndio uzinduzi wake rasmi. Kwa hiyo kuna vipimo vingi vingi wanapima waheshimiwa, upimaji wa presha, HIV, wingi wa damu, saratani ya matiti, tezi dume na mengineyo.
Kwa hiyo karibuni tujumuike katika kituo chetu cha afya. Wananchi wangu wengi walikuwa wanaenda kupata huduma hii mbali na hapa, lakini kwanza tunamshukuru mkurugenzi wa kituo hichi kutuletea huduma hii karibu. Wengine walikuwa wanatoka hapo wanaenda kata ya Kongowe, kata ya Mtangani, mpaka maili moja kutafuta huduma kama hii. Lakini kwa sasa huduma inapatikana kwenye mtaa wetu, kwenye kata yetu ya Kibaha. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, tuwe tunafanya huduma kama hizi zinazopatikana katika mitaa yetu. Lakini Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Sio mpaka unaumwa mtu ndio unaenda kuangalia afya yako. Zikitokea fursa kama hizi tuwe tunajitokeza, tunaangalia miili yetu ina matatizo gani. Wengine tunakula ovyo siku hizi. Uzito pia ukizidi sana inakuwa tatizo. Lakini tunakula vitu vya aina tofauti tofauti. Magonjwa ya kina mama yamekuwa mengi na sie pia wakina baba. Kwa hiyo tukija sehemu kama hizi tunapata huduma iliyokuwa bora na huduma iliyokuwa sahihi kwa muda sahihi. Tusisubiri mpaka kuna matatizo ndio unakuja kupata huduma. Tatizo linakuwa tayari lishakuwa chronic. Kwa hiyo mimi niwatakie tu ufunguzi mwema wa kituo chetu, na mheshimiwa tunakushukuru sana kwa kutusogezea hii huduma hapa karibu. Palikuwa na changamoto, watu wanasema madawa hakuna, lakini sasa hivi madawa yanapatikana hapa kwenye kituo chetu, yapo. Vituo vyetu vya government Mwendapole na sehemu nyingine pia huduma zinapatikana na dawa zipo. Kwa hiyo wananchi, niwashukuru sana kwa mwitikio wenu na kufika katika kituo hichi kwa ajili ya uzinduzi wa siku hii ya leo. Asanteni na karibuni sana.
Mimi naitwa Mohamed Muanda, ni mkazi wa Kwamfipa kwenye kata hii ya Kibaha. Katika mtaa wetu wa Kwamfipa na Kitende, jamii ilikuwa inalazimika kupata huduma za afya kiserikali, kutembea kiasi cha kilomita 1 au 2, kwa maana kwenda na kurudi, kufuata zahanati yetu iliyopo Mwendapole, au vinginevyo basi kulazimika katika kupata huduma za afya katika kituo cha afya cha private au zahanati nyingine ya private ambazo zimekuwa tofauti na zahanati hii iliyopo. Uwepo wa kituo cha afya hiki kinachozinduliwa leo kimesaidia na kimerahisishia wananchi kutembea kufata huduma za afya pale Mwendapole au kupanda gari, kupunguza gharama za usafiri kwa gari au kwa pikipiki kufata kituo cha afya pale Mwendapole. Kwa hiyo kiasi fulani imeturahisishia upatikanaji wa huduma, imekuwa rafiki kwa jamii, na ndio maana tunashukuru uwepo wa zahanati hii au kituo cha afya hiki, na tunaona imetupunguzia gharama na muda wa kufuatilia huduma za afya serikali.
Kwa majina naitwa Elizabeth Emmanuel, ni mkazi wa Kibaha. Kwa kweli tumefurahi kwanza kupata huduma hii karibu. Hii Kibaha Specialized Clinic imetusaidia sana changamoto za afya, kwa sababu huko jirani na sehemu yetu, yani kwa sababu tulikuwa tunapata huduma mbali, iza twende Mwendapole au twende Tumbi, lakini kwa hapa sasa hivi imekuwa rahisi, na hapa huduma yao wanatoa masaa 24, kwa hiyo muda wowote.